Hello, mambo vipi? Jina langu ni Judith Jimmy kutoka Ajira Zetu TV na leo tupo kijiweni, tumetembelea Riverside mtaa wa Gide. Nipo katika kijiwe cha bodaboda, nataka kuongea na dereva bodaboda atuelezee kuhusu changamoto wanazokutana nazo kupitia kazi yao. Nipo na kaka hapa. Unaweza kuniambia unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hance Luze, ni mkazi wa Gide, Ubungo, Kibangu, Riverside. Pia ni dereva bodaboda katika kijiwe kama Gide hapa.
Sawa, unaweza ukaniambia nini kilikupelekea mpaka ukaja kufanya kazi ya bodaboda?
Kilichonipelekea mpaka nikaingia katika kazi ya bodaboda ni kutokana na kuwa na hali ngumu ya maisha na kukosa kazi za kufanya. Pia ni bodaboda ni kazi ambayo inaniingizia kipato kizuri tu pia.
Oh, una muda gani toka umeanza hii kazi?
Na kama miaka 2 hivi.
Ndani ya miaka 2 unaweza ukaniambia kipato chako toka umeanza?
Toka nilipoanza nilianzaga na pikipiki ya mkataba, ndipo nikafanikiwa kumaliza mkataba na sasa namiliki pikipiki yangu na mambo mengine yanaendelea pia.
Sasa hivi unamiliki pikipiki yako mwenyewe, unajicontrol mwenyewe.
Ndio.
Siku zako za kazi zipoje? Yaani unaenda kila siku unafanya kazi au unapumzika siku zingine, unafanyaje kazi zako?
Siku za kazi huwa nafanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili huwa ni siku ya kupumzika. Ila siku za weekend sana sana huwa napendelea kufua tu.
Sawa. Wewe kama kijana, changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi yako ya bodaboda?
Changamoto ni nyingi sana ninazokutana nazo hasa tukiwa barabarani. Tunakuwa na matatizo mengi, sometimes bodaboda huwa tunadharaulika sana hasa tunapokuwa barabarani.
Unaiambia nini jamii ambayo inadharau hii kazi ya bodaboda? Bodaboda ni kazi ambayo inaturahisishia sana. Hata nahisi sisi wanawake tunapenda sana bodaboda kutupeleka sehemu, yani ni usafiri wa haraka. Nini unawashauri watu ambao wanaidharau hiyo kazi ya bodaboda?
Nachopenda kuwashauri ni kwamba kwa sasa hivi hakuna kuchagua kazi wala kudharau kazi, unaweza ukafanya kazi yoyote. Pia bodaboda ni kazi nzuri ambayo unaweza ukakuingizia kipato. Ni hivyo tu, vijana tufanye kazi.
Kwa wiki unaingiza kama shilingi ngapi?
Mahesabu yangu huwaga sio kwa wiki bali ni kila siku.
Na kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku huwa maximum, yani ni lazima niweke kama shilingi 20,000 au 15,000.
Kwa hapo ukipiga kwa siku 20,000, kwa mwezi?
Kwa mwezi kama ni 20,000 nina uwezo wa kupata kama 600,000.
Kwa hiyo nini unapata hela zaidi kuliko hata wale watu ambao walioajiriwa.
Ya, nakuwa na kipato kikubwa kushinda watu walioajiriwa hata serikalini pia.
Umejenga au una kiwanja au nini kupitia kazi yako toka umeanza sasa hivi?
Kutoka nilipoanza mpaka sasa hivi bado sijajenga, ila nina mpango wa kujenga.
Malengo yako yapoje?
Malengo yangu ni kuja kujenga na kuwa na familia bora pia.
Sawa. Unaweza kuniambia yani kuna changamoto ambayo umekutana nayo kuhusu wateja wako unaowabeba wateja wako, changamoto ambayo ilikufanya ukahuzunika mpaka ukajutia ukasema yani sitakuja tena kufanya hii kazi kwa kweli?
Changamoto zipo ni nyingi. Kama kuna siku nakumbuka nilikuwa ni hapa hapa kijiweni, mvua ilikuwa inanyesha hatari. Kuna abiria nilimpakia nikaenda naye mpaka maeneo ya Mabibo. Nilipofika Mabibo akaniambia nimsubiri, anaingia ndani anatoka. Nikamsubiri, alinikalisha kama nusu saa nzima hivi. Ndipo akarudi, aliporudi nikarudi naye mpaka Kibo. Kufika Kibo akaniambia ngoja naingia hapa natoka. Alipoingia ndo moja kwa moja kutoka tena.
Pole sana. Changamoto kama hizo ushawahi kukutana nazo mara ngapi na unazitatua vipi?
Changamoto kama hizo nakutana nazo kama ni mara mbili hivi. Sema sasa ikishakukuta kama hivyo, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye umfahamu. Kwa hiyo inakuwa haina jinsi tena, unaamua tu kuachana naye.
Kwa hiyo kuna siku zingine unasema mtu tu akija unaweza usimbebe labda wakati wa usiku au labda kwa kuogopa kwa sababu ushakutokea kitu kama hicho, unafanyaje?
Hapana, hawezi kuja mtu tu hivi ukasema usimbebe, labda ukahisi ni yule yule akilio, unakuwa mdau. Kwa hiyo unachofanya kama ni abiria unampakia tu, kama akishadisapia kama hivyo basi tena inakuwa imekula kwako.
Na kazi yako kwa siku unaishia muda gani? Maana unafanya usiku wote, unaweza ukafanya kazi yako, inakuwaje?
Kazi kwa siku huwa ni mwisho kama mida saa 4 hivi ndo mwisho wa kazi. Nikianzia asubuhi kama ni saa 1 1, saa 12 mpaka mida saa 4 usiku.
Na tukiongelea kuhusu swala la mafuta, kupanda na kushuka kwa mafuta inakuathiri vipi kazi yako?
Kuhusu swala la mafuta, maana mafuta mimi siwezi kusema inaniathiri kwa upande wangu kutokana na hata kiwango cha kupanda ni mafuta ni shilingi kama 100, 200. Kwa Inakuwa ni ile ile.
Kwa hiyo 100, 200 kwako wewe haina hasara yoyote.
Haina hasara.
Katika 20,000 siku umepata 19,900.
9.
Hiyo kwako sio hasara?
Hapana, sio hasara.
Hauhesabii kama hasara kabisa.
Sasa hivi kama sana haiwezi kawa hivyo kwa sababu tu shilingi 100, 200 kupanda kwa mafuta kiasi hicho ndio niingizia hasara? Hapana.
Kwamba yaani wewe swala la mafuta kwako halikusumbui.
Hapana, siwezi kusema linanisumbua. Labda ni kwa wale ambao wenye magari makubwa ndio huwa sana inawasumbua kutokana na zile 100, 200. Ukifikiria mtu anayekata lita 1000 huko lita ngapi, inakuwa ni hela nyingi sana.
Sawa, nini maoni yako kwa vijana wenzako wanaofanya kazi kama yako au vijana wengine?
Maoni yangu kwa vijana wenzangu, tuache tu fujo barabarani, tuache tabia za udokozi, tufanye kazi, mambo yaende.
Asante sana mtazamaji wa Ajira Zetu TV, ulikuwa nami Judith Jimmy. Usiache tena kutufuatilia katika vipindi vijavyo na kutembelea website yetu www.ajirazetu.tz. Karibu sana.